Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameitaka jumuiya ya kimataifa kuimarisha vikwazo dhidi ya Urusi baada ya kugunduliwa kuwa vipuri vya kielektroniki vilivyotengenezwa Uingereza vimepatikana ndani ya makombora na drones za Urusi zilizotumika kushambulia Ukraine mwishoni mwa wiki iliyopita. Kwa mujibu wa Zelensky, zaidi ya vipuri 100,000 vilivyotengenezwa nje ya Urusi vimebainika kutumika kwenye silaha hizo, vikiwemo vifaa kutoka Uingereza, Marekani, Ujerumani, Japan, China, Taiwan na Uholanzi. Katika ujumbe wake kwenye mtandao wa X, zamani Twitter, Zelensky alisema kuwa kompyuta ndogo za kudhibiti safari za drones zimetengenezewa nchini Uingereza, akiongeza kuwa ni muhimu kufunga kila mianya ya kuepuka vikwazo ambayo bado inairuhusu Urusi kupata teknolojia katika mataifa rafiki ya Ukraine. Wizara ya Biashara na Biashara ya Uingereza DBT imesema imechukua hatua kali kufuatia kampuni zinazohusishwa na uuzaji wa vifaa vinavyoweza kuishia kwenye silaha za Urusi. Msemaji wa serikali alisema kuwa tunachukulia kwa uzito mkubwa ripoti zinazodai kuwa bidhaa kutoka Uingereza zinapatikana kwenye silaha za Urusi, akibainisha kuwa serikali tayari imepiga marufuku maelfu ya bidhaa kuuzwa Urusi, ikiwemo kila aina ya vifaa vya kivita ambavyo Ukraine imeviomba. Serikali ya Uingereza inadai kuwa sasa zaidi ya pauni bilioni 20 sawa na dola bilioni 26.9 za biashara na Urusi zimewekwa chini ya vikwazo. Kampuni au mtu yeyote atakayekiuka masharti hayo anaweza kukabiliwa na adhabu kubwa ya kifedha au mashtaka ya jinai. Taarifa hizi zimeibuka baada ya mashambulizi makali yaliyofanywa na Urusi usiku wa kuamkia Jumapili, ambapo makombora na drones 549 yalirushwa kuelekea magharibi mwa Ukraine, hasa katika mkoa wa Lviv. Katika kijiji cha Lapaivka, watu wanne wa familia moja, akiwemo msichana wa miaka 15 waliuawa. Tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake wa kijeshi mnamo Februari mwaka 2022, imekuwa taifa lililowekewa vikwazo vingi zaidi duniani. Hata hivyo, uchumi wake umeendelea kuhimili kupitia kuongeza matumizi ya kijeshi na kuimarisha uhusiano wa kibiashara na mataifa kama China na India, hasa kwenye mauzo ya mafuta na gesi. Licha ya juhudi hizo, wachambuzi wa magharibi wanaonya kuwa dalili za mashinikizo ya kiuchumi zinaongezeka. Mwezi Juni, waziri wa maendeleo ya uchumi wa Urusi Maxim Reshetnikov alikiri kuwa uchumi wa nchi hiyo uko ukingoni mwa mdororo. Hata hivyo, wachambuzi wanasema mapungufu ya utekelezaji wa vikwazo kama inavyoonekana katika kesi ya vipuri vya kigeni kwenye silaha za Urusi vinaendelea kuipa Moscow uwezo wa kuzalisha na kuendesha vita vyake dhidi ya Ukraine.